Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba Wuod Fangano, ule kijana mwenye aogopangi. Mimi nataka niwaambie for free, hii Kenya nawaambianga kila siku, hii Kenya wanaharibu ni watu wangapi? Watu wawili, Ruto na Raila Amolo Odinga, na wanaharibu hii Kenya. Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wameenda kushikana, wakuja waende watoe Gachagua kwa ofisi ndio watu wengine wapate kazi. Sisi wakati tulikuwa tunaendea Raila maandamano, tulikuwa tunafikiria tunaendea Raila maandamano aingie kwa ofisi. Kumbe yeye tulikuwa tunamwendea maandamano apeleke marafiki zake kwa ofisi. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Nasikianga watu wanasema mimi nakupinga. Mimi sikupingi na sikutusi. Na kuambianga ukweli hata ukikaa chini, sema kijana ananiambia ukweli. Raila Amolo Odinga, sisi kwa hii kiwanja tumekuwa mstari ya mbele ya kukuendea maandamano. Saa maandamano wanatuma hapa pesa tuende maandamano, lakini saa hii mmeenda kufanya handshake, hakuna pesa imeletwa hapa ya handshake. Sisi wenyewe tunakaa kwa microphone, nyumba zimefungwa, hatujui tutalala wapi. Alafu mtu anakuja anatuambia hapa sisi tusifu Raila Amolo Odinga. Bwana, mimi siwezi kusifu Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Raila Odinga siwezi kumsifu kwa sababu yeye apendi wa Kenya. Yeye anapenda tumbo yake na watu wake wakina Junet. Nikuulize, kwa hii bunge Raila amechukua nani? Sasa alichukua Junet na akachukua ule mwingine anaitwangwa ule nani? Ule wa Mombasa ule. Na akachukua Opiyo Wandayi. Ati mnatuambia sisi Raila ameenda kuweka meeting ati Gachagua tuko ofisi tuletewe mwanamke kwa vice president. Sauti ya mwanamke. Bwana, nyinyi mnacheza bwana. Ati Ruto na Raila Amolo Odinga wameenda kukaa wameweka kitu kingine inaitwa put, waende walete KINDIKI akwe vice president, mtu mwenye hawezi hata kohoa, ati hawezi fanya mtu mwenye anakaa mwanamke. Bwana, acha niwaambie kwa ukweli, KINDIKI huyu ndiye alikuwa anatuma hapa Subaru tushike. KINDIKI huyu ndiye aliua hapa, alipiga jamaa mwingine hapa risasi, hana mguu moja. Na kama nadanganya, Raila anaweza kutumia hiyo clip. Mnipatie namba ya Raila nimtumie hiyo clip. Huyu Raila ametupatia kazi tukamcollectia signature hata ikifika 10,000 Ruto anaenda nyumbani. Kumbe tulikuwa tuna collect signature ya Raila kuingia kwa serikali. Saa hii tena nimeona akisema bado hawajasikizana na Ruto. Bwana Raila, kaa na msimamo. Na mimi nataka niwaambie watu wa Jaluo. Huyu mzee aliwapatia nini? Huyu mzee aliwalaani.
Eyawa.
Simwacheni na huyu mzee pia aende apumzike. Ndio huyu mzee amefanya kazi kubwa. Nasikia ameleta demokrasi, sijui ameleta nini. Tumeshukuru ameleta vitu kubwa. Lakini fanya hivi. 2027 mimi nataka niwaambie for free. Raila na Ruto wanarudi Bondo, wengine wanarudi Sugoi. Mimi acha niwaambie tu kwa ukweli. Raila kuna kitu anatusaidianga nayo. Kitu Raila anatusaidianga nayo, kitu ya maana ni maandamano, tukufwe, tupige tear gas. Alafu tukishapigwa tear gas, yeye anaenda peke yake nyuma ya tent, anapatiwa kazi, alafu yeye ana benefit, sisi bado tunahangaika. Saa hiyo Moshi mwa inapigianga Raila nduru. Omoshi sato Moshi hapa Jacaranda aenda ishi nini Runda. Mimi Raila akitoa Moshi hapa Jacaranda na atoe Nuru hapa atampeleka Runda. Mimi sikwenda sifu Raila. Lakini kama Omoshi bado anaishi hapa Jacaranda, mimi bado pia nitaambia tu Raila ukweli.
Eyawa.
Na mimi nataka niwaambie vijana, tuachane na hao watu. Tuunganeni kama vijana. Huyo watu wa 30 years, wa 40 years waende nyumbani. Huyu mzee hata sasa akisimama 2027, sasa kufia kwa gari. Kama ile 2020 last time alikuwa analala kwa watu wanaongea yako hivi. Sasa atakufia kwa podium. Bwana, huyu mzee aende nyumbani. Mimi nataka niambie huyu mzee aende nyumbani apumzike. Mimi nimekuheshimu, ende upumzike nyumbani. Na mimi nataka niambie Gachagua, sisi kama vijana wako tumefanya kazi lakini bado tujaona malipo. Lakini tunakuambia utarecover. Tunakuambia Mungu recover. Mimi nataka niambie Wakikuyu, Gachagua ndio kijana wenyu. Gachagua ndio kijana wenyu. Mnafaa msimame na kijana wenyu. Ingekuwa Jaluo ndio ameimpeachiwa, sasa hii Kenya mungekuwa mnakaa. Lakini Kikuyu nyinyi mmeogopa, mmenyamaza, mmekaa kwa manyumba, mmeweka mikia chini. Mnataka nani awatetee? Sisi kama Wajaluo tumejaribu kuwatetea, nyinyi pia ni makumbavu, hamtaki kuteteka. Mimi nataka niambie, hakuna pale Gachagua anaenda. Gachagua kaenda, Raila aende, Ruto aende. KINDIKI pia aende. Hiyo ndio kitu nawaambia for free. Raila aende, Ruto aende. Mimi nawaambia siogopi. Na mimi nataka niambie Gachagua, mimi watu wa Rua Raila wamenitishia watataka kuniua kwa sababu nakutetea. Na mimi nikikufa, nataka niambie Raila nikikufa, Tutakutana na mbinguni na nikikupata kwa mlango ya mbinguni, mimi narudi jehanamu nichomeke. Siwezi kuingia na mzee anaingiza watu kwa shimo. Siwezi. Mimi siwezi kuingia na mzee anaingiza watu kwa shimo. Huyu mzee hata hawezi ingia kwa Mungu, atachomeka. Yeye ndiye atakuwa kuni inachoma wa Kenya.